Mpendwa mtazamaji, hii ndiyo tarazo. Maandalizi tarazo iko kwenye mpaka kukamilika inakuwa sehemu kama tatu. Mwanzo kabisa ni ujengaji wa step ambazo ndo kama hizo unazoziona. Hizi ndio step, na hii hapa ambayo ninazungumza ni nakshi. Maana wengine wanapendaga kuwa na nakshi kama hivi. Hii ndo nakshi. Sasa unapojenga step kama hivi, hii step inasaidia vitu viwili vikubwa. Kwanza ni decoration kama urembo, afu ya pili ni kama ni protector, kama protection. Ni protection, hiyo protection ni ulinzi kati ya sehemu na sehemu ili isiweze kuchanika wakati inapokauka. Sasa ili kutokuchanika, basi lazima uweke hivi kwenye unaona partition unazoziona hapo. Hii ni tarazo mwanzo kabisa, ishajengwa step hapo, ile nakshi yetu ile pale, unaona inaonekana vizuri kila kabisa nakshi yetu. Alafu kuna aina nyingine ya nakshi hii hapa. Hii ni nakshi nyingine tena. Angalia inaonekana vizuri kabisa pale nakshi hii, miongoni mwa nakshi ambazo tulizochora. Nyingine utakuta kwamba hizi hapa, hizi ni kokoto ambazo zinakuja kufill kule juu, ambapo sehemu ambazo tulikuwa tunajenga partition. Hizi kokoto ndogo ambazo zinakaa pembeni kule, pembeni pembeni, kama sehemu hizi, kama hizi partition hapa hapa inaonekana hapo ndogo kidogo hapa. Hizi ndo zinatumika kokoto hizi ndogo ndogo. Alafu hizi kokoto kubwa kubwa ambazo ni mchanganyiko wa rangi nyeusi, nyekundu na nyeupe, hizi ambazo hazionekani vizuri kidogo kwa sababu ya mwanga mkali. Hizi ni zina sehemu, zinakaa sehemu hizi kubwa kubwa kama hivi. Unaona, na hii hapa ni nakshi yetu nyingine. Nakshi yetu nyingine kama unavyoiona hapo. Iko kwenye usafi, ule ufagio, kufanya usafi ili kuondoa vumbi na kila kitu ili tarazo ianze kuwepo. Hii ni nakshi nyingine. Ziko za aina na hapa ziko nakshi kama aina tatu, ambazo zote zimefanywa usanifu hapa hapa na fundi huyu huyu anayeongea. Huyu fundi anayeongea ndio fundi mwenyewe. Alafu nakshi nyingine hapa ni sitting, hapa ni dining hapa. Hii hapa ni dining. Ile ya mwanzo kule ni nakshi ya mwanzo kabisa kule ni bedroom. Alafu hii nakshi ya pili iliyoonyesha hapo kwamba ile ni corridor hapo, hapo ni dining room. Sitting room bado hatujafanya kwa sababu kutokana na ukato nini sehemu yenyewe za kuweka ile material ni madogo, kufanya sehemu kidogo kidogo. Na huko tunakokwenda ni jikoni. Hapa ndio jikoni. Kuna nakshi yake nyingine. Nakshi yake nyingine tulikuwa tumependekeza kuchora samaki kwa sababu ni jikoni, sema mapishi mapishi, lakini mwenyewe anasema oh, samaki mimi na namna gani, akakataa. Kwa hiyo tukaamua kuweka kuchora ni simple nakshi hii, kama hii nakshi simple kabisa ambayo tumeweka. Kwa hiyo ndugu mtazamaji na mteja, ukitaka kupata huduma kama hii, tupo hapa Unguja, tupo Dar es Salaam. Kwa Dar es Salaam tunapatikana sehemu za Kimara Bucha, na hapa Unguja tunapatikana sehemu za Jang'ombe. Dar es Salaam Kimara Bucha, Zanzibar Jang'ombe. Mungu awabariki kwa utazamaji mwema.